Sahau ama lijiona meshapanda dau, maneno maneno ya nahau yakazidi nami mtu sio nyau. Hakujua nini tofauti baina ya mjinga na mpole. Oh. Hadi saluti nikapiga nikisema sore, kumwombea mema ni uongo, wallahi namwombea apate chombo. Ara ya mja unena ungwana ni kitendo tu, hadhi yangu kubwa sana mimi siwezi kuwa mdondo, tuwezi kulingana kauli hata matendo tu, kwa ili ya kuonana leo nalivua pendo.
Unaambiwa the Melanin Queen, huku Single Boy akiwa ametufungulia The Trend siku ya leo. I hope mtu wangu wa nguvu uko poa, back to me. Kama unavyoniona niko vizuri, na ukiona mpaka Harmonize amekubali collaboration mwishoni mwa mwaka, basi kaa ukijua kwamba it's holiday officially. Jamani, ni tarehe 16 mwezi Disemba, tumebakiza siku kama 14 fulani hivi kumaliza mwaka 2024. Naomba niwe kama personal reminder kwako, kama kuna mtu umemkosea this year bro, usifunge mwaka bila kwenda kumuomba akusamehe, au yani tengeneza peace kwa namna moja au nyingine, ili tunapoingia 2025 basi tusianze kizembe wala tusianze kinyonge sana. Kwenye upande wa burudani I'm very happy kwa sababu watu hawalali, yani ni kama tu kila siku ni mchana, hakuna usiku. Si mnaelewa yale mambo kwamba tunalala na hit, tunaamka na benga, tukilala kesho yake ni smash, kesho kutwa yake ni kolabo kali album, yani hatupumzishwi. Sasa nimeanza na hii hapa, hii ni brand new song lakini haijatoka. Tunaambiwa tarehe 17, yani siku ya kesho mapema kabisa, hili goma litakuwa hewani. Humu ndani tutamkuta Melanin Queen, namaanisha Sarafina Fina TZ, lakini Bombo Clat mzee wa Harmonize yumo humu ndani, ametia udambu udambu fulani kama tulivyotoka kusikiliza hapo. Lakini pia tunaambiwa Bibie Mwasiti naye atakuwepo kwenye hilo goma hapo ndani kuhakikisha kwamba wanafunga mwaka na wewe, yani holiday yako haiendi kuwa ya kinyonge sana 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 sana. So kama ulikuwa unafahamu kujua kwamba wiki hii unafungua na goma gani, Monday to Friday utatembea na goma lipi, basi nikwambie tu kwamba hilo goma kesho litakuwa hewani mapema sana, na tumeanza nayo kwa sababu nilikwambia kila Jumatatu nitakuwa nakuletea new release, kwamba msanii gani ametoa ngoma gani, basi tutakuwa tunapita nayo hapa ndani ya The Trend uweze kufahamu nini kinaendelea. Kumbuka Monday to Friday ndio siku ambazo mimi na wewe tunakutana hapa kwa ajili ya kupiga story mbili tatu, especially zile zinazohusu maceleb, wasanii na watu kibao, si ndio? Sasa kama ulikuwa bado hauja subscribe, pia nikukumbushe kwamba huu ndo muda sahihi wa kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini usiache kutufollow pia kwenye mitandao mingine ya kijamii, naongelea Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, na mimi pia unaweza ukanifollow huko IG, unaweza ukaniita VJ_official, utanipata vizuri kabisa. Unaangalia The Trend Monday to Friday 9 kamili ndo muda na wasaa ambao tunakutana hapa. Sasa bana, tukiachana na stories za kibongobongo, leo nimekuandalia internationally zaidi, yani kule mbele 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 sana. I say Chris Brown bana anatupa mawazo sisi wa Tanzania, anatupa mawazo sana sana sana. Najiongelea mimi lakini sana sana nawaongelea wale wasanii wa kibongobongo, naongelea kina Diamond Platnumz, kina Zuchu huko, kina King Kiba, sijui kina Sarafina au kina Harmonize. Bwana, ukimwangalia Chris Brown unaona kabisa wewe position yako ya muziki uko wapi. Na kumbuka weekend hii hapa tarehe 14 mwezi huu hapa wa 12, Breezy alikuwepo kule South Africa, Johannesburg, na ameangusha show moja ya kwenda. Yani ile nikisema show kali sijui ninaeleweka, lakini ya ukiangalia ile mwanzo mpaka mwisho au vipande kama mkutana navyo Instagram sijui wapi, utaelewa nini ninakimaanisha bana. Chris amekuwa anaeleaelea tu angani katika show yake mwanzo mpaka mwisho. Ni mara chache sana alikuwa anasimama kwenye stage kwa ajili ya kuimba, lakini mara nyingi tu yuko angani anaimba huko anacheza huko angani. Yo, I took that as a challenge. Nakuja kujiambia kibongo bongo tutafika lini? Ni msanii gani anaweza akafanya show kama ambayo Chris Brown ameifanya tena bila hata kulegalega wala kufanya mambo ya ajabu or whatsoever. Nikaja kujipa majibu yangu mwenyewe and I was like, mbona kama bado, mbona kama 2025 tuiache iishe, nisubiri tena next ile hii end 2026. Nikikumbuka kwenye historia naona Harmonize alishawahi kufanya kitu kama hivi akiwa pale uwanja wa mpira Tanzania pale kwa Mkapa, lakini mambo yalienda ndivyo sivyo, kwa sababu kuna namna fulani ni kama alitaka kudondoka hivi, I don't know, it was imekaa kiajeaje hivi, na ilikuwa ni kamba moja tu, hata hakuwa ana roll sana kama ambavyo Chris Brown alikuwa anafanya, na mwisho wa siku mambo yalikuwa mabaya. Lakini pia tukaona attempt ya pili ilifanywa na Queen of Bongo Flava na muongelea Zuchu, ambako naye pia ilikuwa ni Simba Day. Nakumbuka Ingia pale na aliingia vizuri as a woman, halafu imagine unaingia kupitia tu kamba kama mwanajeshi fulani, so it was artistically ilikuwa imekaa poa, na kwa maana kibongobongo since ilikuwa ndo mara ya kwanza kwanza, kwa tukawa tumepokea kama ilivyo, tukui challenge wala tukifanya kitu gani. Lakini nilikuja kuangalia tena haya mambo ya Chris Brown, I was like, what? Watanzania kumbe tuko nyuma nyuma. Sasa hebu niandikia kwenye comment hapo chini uniambie kwa performance kama hizi ambazo Chris Brown alikuwa anazifanya pale Johannesburg, South Africa, ni msanii gani kibongobongo unahisi anaweza akafanya vile ambavyo August Breezy alikuwa anavifanya? Haya, sasa baada ya kumwangalia huyu Billboard Award winner, namwongelea Chris Brown Breezy ambaye juzi tu ametoka kushinda hapa kwamba ni winner wa top R&B album ambayo ni ile deluxe ya 1111, ile wanaita Angel Numbers ya album iliyofanya vizuri sana sana sana. Ni moja kati ya album ambayo imetembea na watu wengi this 2024. I do believe kwamba hata tukifika next year basi bado kuna nyimbo tutaendelea kutembea nazo kutoka kwenye hii album yake Chris Brown, lakini pia anaweza kufanya maajabu zaidi huko mbele, kwa sababu tumeangalia kuna album, kuna singles zinatolewa miaka ya nyuma na zinakuja kufanya vizuri zaidi huko mbele. Tunataka kuangalia tu juzi kati hapa nyimbo yake Mariah Carey hii All I Want for Christmas Is You imetolewa kama miaka 31 hivi iliyopita, lakini sasa hivi inazidi kufanya vizuri zaidi compared to miaka ya nyuma kipindi hicho imetoka. So I do believe kwamba hata hii deluxe yake Chris Brown ina uwezo wa kufanya makubwa zaidi ya hapa ambavyo imefanya na imezidi kuchukua tuzo huko nchini Marekani. Naamini hata huko nje ya Marekani basi bado ana deserve huyu mwamba, si ndio? Sasa moving ahead, nimekwambia leo ni internationally moja baada ya nyingine. Last week hapa tulipata shocking news, lakini zilikuwa ni habari nzuri kwa upande mmoja au mwingine, na hii ilitokea baada ya mtandao wa Instagram kuchafuka sana na huyu bidada mwenye followers wengi sana Instagram kupita wasichana, wanawake wenye jinsia ya kike wote ambao unawafahamu. Namwongelea Selena Gomez ambako aliposti tu kapicha ka mkono, and of course ule mkono ulikuwa una pete ya diamond na ilikuwa ni pete kama ya engagement fulani hivi, and we was like, what? Selena Gomez tayari Benny Blanco amefanya kitu, na ndipo ambapo pale chini alipoandika kaka mean ka caption tu kadogo, na tukaja kujua tu kumbe sasa bwana yetu Benny Blanco tayari ametaka kuingia kwenye mahusiano halisi ya ndoa na huyu bidada Selena Gomez. Wengi sana walikuwa nadhani kwamba Benny Blanco yuko pale kwa ajili ya kupata jina, umaarufu, kwa ajili ya kupata pesa, ile scandal kiki, tunajua tena ndo maisha haya haya ya maceleb, lakini bwana Benny akatuambia kwamba he is there to stay. Wengi sana tulikuwa tunajiuliza penzi la Benny Blanco na Selena Gomez ni penzi la aina gani? I personally picture it mara nyingi, lakini nashindwa kuelewa. I was like, Selena, you are the most followed female in the whole world. Inakuwaje unakuja kuwa kwenye mahusiano na mtu wa chini sana? Hata Benny mwenyewe mara nyingi akiwa anafanyiwa interview huko anaulizwa kwamba Benny, wewe unadhani kwa nini Selena amekuchagua wewe out of all people in this world ambao walikuwa nadhani wana deserve zaidi ya Benny? Benny mwenyewe akwambia mimi sijui, mimi mwenyewe ninashangaa. Sasa if you are curious kama ambavyo mimi nimekuwa curious na baada ya Selena kuvalishwa pete, tunatamani kufahamu kwamba wawili hao wanafikiria kitu gani, lakini especially Benny Blanco kichwani alikuwa anafikiria kitu gani. Tumepata hii hapa interview yake kidogo alikuwa anafanya mahojiano na TV moja huko nchini Marekani, na haya ndio alikuwa nayo juu ya yeye kumvalisha pete Selena Gomez.
She's the biggest W in the world.
Really? What you like most about her?
Yeah. She's the best girl I ever met in my entire life.
What makes her the best girl that you met?
She's the funniest, sweetest, most caring. She's also a boss. She's like the most, like, does everything in the world. She's like about to get like an Oscar right now. She's in like the best movie. She's an amazing singer. She's everything.
That's a W boyfriend right there, Chad. He speaks highly of her even when she's not in the room.
And she's everything. She's the hottest girl alive to me, and she's everything. She's perfect. She's W. Look, like when I get home tonight, like we're chilling, watching movies, laughing our asses off.
Nah.
Like we're gonna be sitting on a couch.
Do y'all be sad like when y'all away from each other?
Yeah, of course. What? Because we have to be away from each other so much for work and shit.
Yeah. That's tough. I'm not gonna lie.
She's the biggest W in the world.
Really?
Basi tumemsikiliza Benny Blanco akiwa anamuelezea Selena Gomez ni mtu wa aina gani. Hebu niambie wewe, mpenzi wako anakusifiaje, anakuelezeaga namna ambavyo Benny anamuelezea Selena, au tukuache pembeni kwanza, mwaka 2024 unaisha, 25 utajaribu tena bahati yako kama ambavyo amesema Harmonize. But anyway, I'm so happy for the two of them kwa sababu I do believe kwamba Selena alikuwa anahitaji mtu ambaye anaweza akamweka at peace. Mwisho wa siku yule bidada amekutana na mambo mengi.
Kweli kweli. Nakumbuka kuna kipindi kimoja hivi kwenye The Trend hapa nilikuletea historia ya Selena Gomez, especially kile kipindi mahusiano yake yanavunjika, anakuja anaumwa na kuwa hayuko stable, sijui ugonjwa wake yeye kuto kupata mimba and so amepitia mambo mengi sana kiasi kwamba unaona kabisa the girl deserves a break, na break tunaiona anaipata hapa kwa Benny. So I wish them all the best. Nikiwa malizia malizia The Trend, naendelea kukumbusha mtazamaji, kama bado hauja subscribe tafadhali fanya hivyo, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao mingine ya kijamii, naongelea Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Huko jina ni moja tu, nPoint. Mimi naitwa Veejay. Sasa hivi unaangalia The Trend, niko hapa Monday to Friday saa 9 kamili za mchana kuletea zile habari za burudani ambazo zimezidi kutrend na kuclick zaidi kwenye mitandao ya kijamii. So tufunge na hii hapa story, na hii ni kutokea huko nchini Marekani. Yes, namwongelea huyu ni rapper kutokea nchini Marekani anaitwa Travis Scott, mmoja kati ya rappers wakubwa kweli kweli duniani. Yani nikiongelea rappers wakubwa I really do mean it, kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikimfuatilia Travis na ni moja kati ya rappers ambazo wanazidi kuniacha midomo wazi. Yani sielewi, I don't know even ni mu explain Travis ni rapper wa aina gani, kwa sababu tumeona ukiangalia kwenye concert zake anajaza watu mpaka wanajiuliza, are these people au hii haya ni mawe tu? Manake yani ni kama mchanga wa bahari ulivyokuwa vile baharini, ndivyo ambavyo Travis amekuwa akijaza watu kwenye concert zake. Kama hunielewa, unaweza ukapita kwenye page yake ya Instagram utaelewa vizuri, kwa sababu ana tabia ya kuweka recap ya concert zake. Sasa this weekend Travis Scott alikuwepo pale Miami na ameangusha show kali kwelikweli kwenye Rolling Loud. Lakini sasa kilichokuja kutushangaza tena na kuweka sasa talk of the town ikawa midomoni mwetu na huko Instagram na wapi, ni hii yeye kuingia na helicopter. Yani ile opener yake haijawa tu opener ya kawaida. Tumeona helicopter inazunguka angani na tunajua kabisa kwamba sasa hivi ni zamu ya Travis kuingia uwanjani kudondosha lile show lake ambalo ameshazoea kulidondosha. Sasa tunakuja kuona ni helicopter, na mwisho wa siku chini baada ya kwenye helicopter yeye kushuka, tunaona ni gari ya jeshi ndio kuja kumchukua huyu Travis Scott na akaja kuingia pale kwa ajili ya kwenda kufanya performance. So ile imekuja kuwa kitu cha tofauti sana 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 ambacho marappers na wasanii wengine wamewahi kuvifanya, especially kwenye tamasha kama hili la Rolling Out Loud. Na nimeona kabisa kwamba hata kwa matamasha mengine tofauti na hili hapa ni mara chache sana, or I personally sijaona msanii mwingine akifanya kama ambavyo Travis Scott amefanya. So anyway, kama bado ulikuwa haujaangalia recap ya Rolling Loud aliyofanya Travis Scott huko Miami, basi nimekuletea hii hapa, na hii itatufungia The Trend siku ya leo. Mimi namaliza hivyo na hizo Veejay, niendelee kukushukuru sana wewe ambaye umeniangalia kwanza nimeanza mpaka hapa nimetamatisha. Wewe ni mtu wa nguvu sana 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 sana. See you tomorrow same time and same place.